Rais William Ruto leo ameongoza kikao cha dharura cha wadau wote husika katika kabiliana na mafuriko yanaendelea kote nchini ili kutenga mikakati ya kabiliana nayo. Na watu zaidi ya 1,000 wameachwa bila makao hapo jana na wengine zaidi ya 10 wakipoteza maisha. Mwanahabari wetu Fatma Bugu analikunjua jamvi.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari kwamba mvua kubwa itaendelea kunya katika sehemu mbalimbali za taifa katika muda wa siku 3 zijazo, ila makali yake yataanza kupungua tarehe 28 Aprili. Katika kikao maalum na washikadau husika hii leo, Rais amesisitiza kuwa serikali itawashurutisha wakazi walio katika maeneo hatari ya mafuriko kuhama, akitaja kuwa wizara husika ya mipango maalum inakusanya vyakula na bidhaa nyingine zitakazogawiwa waathiriwa wa mafuriko.
There are citizens living in very dangerous places, and those are the most vulnerable at this point.
Akiyasema hayo Rais, athari za mvua ya jana zinaendelea kuhisiwa. Shughuli za usafiri wa reli kutoka Nairobi hadi Kisumu huenda zikiendelea kutatizwa baada ya mporomoko wa ardhi kushuhudiwa katika eneo la Thogoto, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Hakuna mambo ya drainage imewekwa mzuri sana, ndio unakuta maji imekuwa diverted, inaingia mahali ambapo haistahili kuingia.
Taswira halisi ya gharika la mafuriko lililosomba maboma ya watu na kuwaacha bila makao kuanzia Mathare na sehemu nyingine jijini Nairobi. Maeneo mengi yangali yamefurika huku baadhi ya barabara zikikosa kupitika.
Tumelala kwa maji, hakuna mahali tunaweza kaa, hakuna chochote chenye tunaweza vaa.
Will apply all the required resources in terms of money and personnel to make sure that lives are not lost.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro anasema serikali itatumia mgao wa dharura uliopo ili kukabiliana na makali ya mafuriko.
Katika budget making process ya kitu inaitwa Article 223, wakati nchi imepatwa na janga kama ya mafuriko, hata serikali inaweza tumia pesa waulize approval baadaye, kwa sababu maisha ya Wakenya na welfare ya Wakenya iko juu zaidi.
Kwa sasa, naibu rais amesema kituo cha kukabiliana na dharura kitakuwa katika jumba la Nyayo House chini ya Wizara ya Usalama wa Ndani. Fatma Bugu, NTV.
Na mtazamaji, serikali imeamuru kwamba